Ni nini kinatokea kwa watu ambao wanakwenda nje, wanaenda kujipangia nje ili waje wagombee urais na viongozi mbalimbali katika taifa lenyewe? Hiyo ni maana yake ni nini mwisho wa siku? Na kama tukitafakari vizuri, mataifa yote ambao watu wameenda nje alafu wakaja kugombea wakawa viongozi wa taifa ile, je, bado taifa hilo liko mikononi mwa watu wa taifa hilo au walipo? Je, hao ambao wanaenda kukuweka majumbani kwao kwenye mataifa yao wanakulea wakati wote na wakanakusaidia kwenye harakati za kulichukua urais, je, mwisho wa siku huo urais unakuwa ni kwa ajili ya Watanzania waliokupigia kura au inakuwa ni kwa ajili ya hao ambao wamekuweka huko nje kwa miaka 5 na wakakusaidia kutengeneza mazingira ya kuonyesha una usalama ili upate tiketi ya kukaa kama mkimbizi? Lakini ya pili, jiulize, leo wanapewa wote wanaokwenda nje wanapewa dola 6,000 kila mwezi kwa miaka 5 kulisha familia zao na kama mshahara kwa miaka 5 mpaka watakaporudi tena kuja kugombea Tanzania. Je, hawa ambao wanalelewa na fedha za wale wa kule nje dola 6,000 kila mwezi na kuwalelea familia zao, mwisho wa siku wanaporudi kwenye taifa letu wanakuja kufanya kwa masilahi yenu wa Tanzania ambao mtakuwa mnawapigia kura, ambao watakuwa ni wenzenu, au wanafanya kwa maslahi ya wale ambao wamewapa dola 6,000 kwa mwezi kwa miaka 5 na kuwatunza majumbani kwao na kwenye nchi zao, au watafanya kwa maslahi yenu? Hilo ndilo linalonikumbusha nilivyokuwa nasema tena kwenye kampeni na kuwaomba mumpe Rais John Pombe Magufuli kura, muwape wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro kura. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati wa taifa letu kujitambua kiroho, kisayansi, na hatuwezi kufanya hivyo bila kuwa na uchumi mkubwa. Na nikasisitiza kwamba vita vinavyokuja ni vikubwa zaidi kuliko ambavyo tumetoka. Tunatakiwa tutafakari sana kuhusu namna ya kulilinda taifa letu, kwa sababu kinachogomba hapa, Tanzania inaenda kuwa na uchumi mkubwa. Rais aliyepo anaenda kujenga miundombinu ya Tanzania kuwa na uchumi mkubwa, na akijenga miundombinu ya kuwa na uchumi mkubwa, taifa letu litaingia kwenye nafasi yake kisayansi na kiroho, na sisi tutaanza kuwa sehemu ya maamuzi ya dunia, na hawako tayari sisi tuwe sehemu ya maamuzi ya dunia. Ndio maana wanajaribu kutumia wachache wa kwetu ambao ni mabwana zake na Tundu Lissu, wanamtumia kuhakikisha wanatukwamisha kwenye kufikia lengo. Asanteni sana.
Unawaambiaje Watanzania?